Naitwa Modestus Mwaluka, meneja ya uwanja wa Sokoine Mbeya. Uwanja wangu kama ambavyo unavyoona Mbeya, mvua zimezidi. Mvua zimezidi, ratiba ya mechi nne. Mechi nne, siku nne. Na kila siku kuna mechi. Daraja la kwanza, daraja la pili. Uwanja kwa kweli mimi mwenyewe najivunia. Mpaka sasa hivi hali unaona uwanja umekaa vizuri. Kwa sababu tuseme nini? Kwa sababu huwezi kumzuia Mwenyezi Mungu kwamba usinyeshe mvua. Mvua zipo, ila zingekuwa chache ni afadhali, lakini sasa Mbeya mvua zimezidi, lakini mechi itachezeshwa kama kawaida, haiwezi kulala. Najua sheria namba moja maana yake ni kwamba mechi isipo kuahirishwa kwa mechi, maana yake uwanja hujai maji, mpira usitembee. Lakini uwanja wangu mpira unatembea, mechi inachezwa. Kwa hiyo najipongeza kwa hilo.
Jana kuna baadhi ya viongozi wa Ruvu Shooting wanalalamika juu ya uwanja kwamba hautakiwa kutumika. Hilo kwako umelipokeaje?
Haiwezi kukatalia. Mimi sheria namba moja naijua. Ndio maana nimesema nianze kurudia mara ya pili. Narudia tena kusema uwanja kuto kuchezewa mechi, sheria namba moja haikubaliki baada ya kujaa maji. Mpira ukipigwa haupotea au hautembei. Hivi ndio mechi haiwezi kuchezwa, lakini mpira ukipiga unatembea. Ndio maana kama sasa akaruhusu mechi iendelee. Hivyo. Kwa hiyo sheria namba moja mimi naiangalia kwa baki sheria namba moja. Hao waamuzi, hao makamisa wanakuja kwa sababu ya hilo. Kuangalia kuhakikisha uwanja uchezeke au unachezeka. Hata kama referee na waamuzi na kamisa wamekubali mechi ichezwe, kwa nini isichezwe?
Huu ni mwezi wa kwanza, tunafahamu mkoa wa Mbeya ulivyo kwamba ikifika mwezi wa pili na mwezi wa tatu mvua zinazidi zaidi. Udhani kama linaweza kuwa tatizo kwamba uwanja unaweza usitumike?
Haiwezekani, nakataa kwa sababu changamoto kama hizi tumeziona. Kwa hiyo mimi kama ripota ambayo niko uwanjani kama meneja uwanja ambaye ni mtaalamu wa Chama cha Mapinduzi, uwanja wa Chama cha Mapinduzi huo, mwenyekiti na kamati yake ya siasa, katibu wa mkoa, nimeripoti kwao kwamba changamoto ya sasa hivi masika hii ni hii hapa unavyoiona. Kwa hiyo lazima changamoto tuichukulie serious zaidi kuhakikisha maji haya haiwezi kukaa tena uwanjani.